Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na mapenzi yake, leo hii tena tumekutana tena katika kipindi cha watoto wetu, kipindi cha Nujumuna, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili mida kama hii, na kama kawaida kunakuwa na timu ya watoto hapa na kunakuwa na mada mezani ambayo tunaijadili. Lakini pia kwa watazamaji wa Africa TV Swahili, kwa mzazi mlezi, basi unaweza kumshirikisha mwanao kwenye kipindi hiki kwa kumpigia simu moja kwa moja akashiriki nasi katika mada yetu hii ya leo. Kama kawaida, Africa TV Swahili ni TV ya umma ya watu wote, na hiki ni kipindi maalum kabisa cha watoto. Leo insha Allahu Taala, kwa mapenzi yake Manani, tuna mada moja nzito sana, mada ngumu lakini ni nyepesi sana. Nayo inasema birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili.
Wazazi.
Kuwafanyia wema wazazi wawili ni mada pana sana, na nadhani mtakuwa mnajiuliza inakuwaje mada nzito, mada pana kama hivi, alafu anapewa watoto kama hawa wanazungumza.
Wazazi.
Wana haki na yao kuzungumza, kwa sababu mimi na wewe tumetoka huku katika utoto, lakini pia bado una jukumu la watoto wako kuwalea. Kwa hiyo na wao vile vile wana haki ya kuizungumzia mada hii, kuwafanya wema wazazi wawili. Kama kawaida tuna timu nzima hapa, kasoro mmoja tulio hayupo, lakini hakijaribika kitu. Kwanza nataka kila mmoja ajitambulishe, alafu tunaingia katika mada yetu. Nikianza upande wangu wa kulia hapa, jitambulishe wewe ni nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika kipindi chetu cha Nyota za Kesho. Mimi naitwa Ayman Said.
Ayman Said. Naam.
Assalamu alaikum, mimi naitwa Ayman Said.
Ayhan Said. Huko mwisho bwana mzee
Assalamu alaikum, mimi naitwa Muhammad Khalfan.
Muhammad Khalfan.
Khalfan.
Kwa hiyo ni timu ya watu watatu hii ambayo tunayo leo, Ayman, Ayhan na Muhammad. Sasa hebu niwakaribishe katika studio zetu hizi za Africa TV Swahili, mjumuike na watoto wenzenu ambao wako majumbani wanatuangalia hivi sasa. Si mnajua kama watu wanaangalia? Ehe, sasa nataka mtoe vitu ambavyo watoto wenzenu watafaidika. Na si watoto, hata sisi watu wazima, wazazi, kwa sababu hata mimi vile nina mzazi, si ndio? Kwa kama na mzazi na mimi ni nani? Ni mtoto. Kwa hiyo inawezekana katika hayo mtakayozungumza na mimi nikapata faida, na mzazi kule naye akapata faida, na watoto wakapata faida. Nikianza na Ayman, tufungulie uwanja wetu huu kwa kutusomea aya ndani ya Qur'an, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya ambayo inatuhimiza sisi Waislamu kuwafanyia wema wazazi wawili. Falyatafaddal mashkura ya habibi.
Qala ta'ala: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا فإما يبلغن أحدهما الكبر أو كلاهما
Fala taqul fala tanharhuma.
فلا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Naam. Mashaallah. Hiyo ni aya ndani ya Qur'an. Je, vipi unaweza ukaitafsiri tafsiri kidogo tukapata pata faida au ni aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Al-Isra Allah anasema waqala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshahukumu kwamba asiabudiwe yote isipokuwa nani?
Yeye
Jamani, asiabudiwe isipokuwa nani?
Allah.
Ukimwabudu mwingine
Unakuwa umeakfur, yaani umetoka kuna dini yako.
unakuwa umefanya nini? Shirki tena hiyo. Yaani ukimwabudu asiyekuwa Allah unakuwa umefanya nini? Umefanya shirki. Kwa hiyo tayari Allah kashahukumu kwamba asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye peke yake. Umeona? Afa akasemaje? Wabil walidaini, wabil walidaini, sija kusikia wabil walidaini, Sheikh Muhammad, wabil walidaini, na ukafanya wema
Wabilwalid ihsana. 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 Ihsana.
Wazazi wako wawili.
Wazazi wawili. Hebu angalia, Allah amesema tumwabudu yeye, alafu akasema fanyaje?
Tuwafanyie nani hii?
Wema wazazi wetu.
Nataka muongee jamani, mbona mnakuwa au mjala leo? Tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye peke yake, alafu tufanye nini? Tuwafanyie wema.
Kuwafanyia wema wazazi wetu wawili.
Sheikh Muhammad, tuwafanyie wema nani?
Wazazi wetu wawili.
Wazazi wawili. Umeona? Hii ibara au maneno haya yapo ndani ya Qur'ani. Sio gazeti. Ndani ya nini?
Qur'an ya
Maneno ya nani?
Allah
Allah.
Sasa kama ndani yako ndani ya maneno ya Mwenyezi Mungu, sisi tunafanyaje?
Tuna nani?
tunafuata
Tunafuata. Umeona? Kuwafanyia wema wazazi wawili. Alafu akasemaje Allah?
Wabidhil qurba.
Haipo hiyo.
Fa imma yablughanna
Fa imma yablughanna ahaduhuma au kilahuma.
au kilahuma
Ikifikia hatua mmoja akawa nani? Akafikia hatua ya uzee, kikongwe, mmojawapo au wote wawili, ihdahuma, mmojawapo kati ya wazazi wawili, ima baba amekuwa mzee au mama amekuwa mzee, au kilahuma, au wote wawili.
au kilahuma au kilahuma, wote
Baba yako amekuwa,
mzee mzee.
mama yako amekuwa.
mzee,
Allah akasemaje?
Fa imma yablughanna ahaduhuma al-kibara fala tanharhuma
Fala taqul lahuma uffin.
wala tanharhuma uffin.
Fala taqul lahuma, maana nini?
Yani kama akikutuma kazi, yani usiseme nani hii, yani
useme
Wallah. Ni neno dogo sana lakini mmelizoea sana nyinyi watoto. Uongo uongo?
uongo.
ni uongo, ndio ni uongo.
Muhammad, uongo uongo? Kweli. Sasa naona akasema kweli. Yaani ni neno dogo sana uffin.
Yeye ndo anafanya.
Ni neno ambalo watoto nyinyi limekaa sana midomoni mwenu. Kwa mfano mama amekutuma, Ayman, nenda sokoni. Mama bwana, mimi nimechoka bwana, nimetoka shule, mimi njaa ninauma. Umeona? Umetamka neno li. Wakati Allah kashafanyaje?
Hata
Kafanyaje Allah?
Amekataza.
Fala taqul lahuma uffin. Usiwaambie wazazi wako mama bwana, bali kote kule mimi siendi bwana, nimechoka bwana. Si aiha sipo bwana mtume. Unafanya kosa. Ushawahi kumwambia mama yako hivyo au babako hivyo?
mimi sijawahi.
Semeni ukweli.
Ukweli mimi sijawahi.
Ukweli
Muhammad, sema ukweli.
Ukweli
Hujawahi kumwambia mama kabisa? Kweli Ayhan?
ndio
Ndio.
Hey, haya. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, si ndio? Yapo ndani ya Qur'an. Cha kwanza Mtume Allah amesemaje? Tufanye nini?
tumwabudu yeye, tumwabudu yeye,
Tumwabudu yeye.
Kumwabudu yeye peke yake.
Baadaye tuwafanyie wema wazazi wawili.
Naam. Yaani baada ya kumwabudu Allah, sawa? Unaswali, unafunga, unatoa zaka, unaenda hiji, yaani zote unafanya.
atoa zaka,
Lakini usisahau
birrul walidain,
Birrul walidain.
birrul walidain. Sheikh Muhammad, usisahau
Birrul walidain.
maana yake nini?
Birrul walidain.
Ayhan, maana yake nini? Anacheka.
kuwafuata wazazi wako
Wafata wapi tena?
Yani kuwafanyia
wema,
Kuwafanyia wema
wema.
wazazi
wazazi wawili. Sawa? Birrul walidaini maana yake kuwafanyia wema wazazi wawili.
wawili,
Sasa hem tuangalie kuwafanyia wema wazazi wawili ni vipi huko?
Yani akikutuma unaenda, na nani akikwambia ufanya jambo unafanya. Kama ameondoka nyumbani akakwambia mkirudi shule fanyeni hivi fanyeni hivi, ukarudi
na wewe ukaacha
unaona nimeshachoka, unaacha hizo hapo.
alafu
Birrul walidain.
Sasa nataka tuzungumzie birrul walidaini, ile ule wema kwa wazazi wawili.
kama akikwambia fanya kazi lazima uifanye.
Akikwambia fanya chochote unafanya. Kwambia nenda dukani hata kama umechoka gani lazima uende.
Naam. Muhammad, unasemaje?
Mimi nasema kama mathalan mama akituambia tukirudi shule tuweke mkoba zetu vizuri, alafu kama tufagie, alafu tuende dukani kununua tupate kula.
Asante sana. Ayman.
Yani kama mama amekwambia nani hii, yani anifanya hii nani hii unafanya bila kusema chochote hata kama umechoka.
Asante sana. Yaani mzazi akikutuma hata kama umechoka, hata kama
Umechoka.
Umechoka.
Umetoka shule huko njaa inauma. Umefika nyumbani tu unaambiwa Ayman, shika hii hela naenda sokoni kalete nyanya. Umechoka hapo, una njaa, alafu mama anakutuma uende wapi?
Sokoni.
Hapo unafanyaje? Unaenda au unamwambia mama nimechoka bwana?
Naenda.
Unaenda? Umechoka? Njaa inauma?
Ndio.
Birul walidain inahitaji moyo, lakini unajua inahitaji subira. Unaenda sokoni ukiwa una njaa, ukiwa umechoka. Alafu inawezekana ikawa sokoni liko mbali. Sawa? Sasa unaenda, lakini nenda sokoni, lakini sio ufike njiani tena unaweza kulalamika, mama bwana amenituma mimi nimechoka zangu tena. Sasa nitakuwa niende nikalale au nikale. Uko njiani unaenda sokoni hivyo? Vipi sasa hiyo?
Unamwambia sasa wewe hauna akili au kama mimi nachoka.
Alafu unasema na nani, ungekuwa wewe wala usingeweza. Lakini unawafanyia tu wenzako kwa sababu sio haujifanyii wewe.
Wapo wanaosema hivyo, wapo. Wapo kwamba anafikia hatua ya kumwambia mama yake hivyo au baba yake hivyo. Ni sio mama yake tu, hata mtu mkubwa ambaye alimpita kiumri anaweza akasema hivyo.
Hata ukimwona kama anafanya kitu kibaya ukimchapa anaanza upumbavu, hauna akili.
Ushakufanya nini wewe?
Tena unasema kipolepole.
Unasema kwa nguvu mpaka mama anasikia. Mtu anaweza kusema kwa nguvu mpaka mtu akasikia, si ndio? Tu. Tiani sasa Angalia na msije mkafanya hivyo kwa wazazi wenu, lakini
Akiwa amekasirika. Shuleni pia mtu yuko hivyo hivyo.
Hata shuleni mwalimu akikupiga, mwalimu pale amesimama nafasi ya nani? Ya mzazi. Sawa? Kwa hata mwalimu akikuchapa usikasirike wala usimtukane.
Na watu shuleni wengi wanapenda hivyo. Wanaanza
Tatizo msifanye hivyo. Wewe ukichapwa basi wewe ridhika kwamba umechapwa, umefanya kosa. Kwa sababu mwalimu hawezi akakuchapa Bila sababu, lazima utakuwa umefanya kosa.
sababu. Na hikma imesema nani hii?
Idha darabaka al-muallim fala taghdab fa inna ad-darba yu'allimuka al-adab.
Hebu someni kwa nguvu nisikie tena, hata watazamaji wetu wasikie kule.
Idha darabaka al-muallim fala taghdab fa inna ad-darba yu'allimuka al-adab.
Rudia tena mara pili. Nataka nitoe sauti hii.
Idha darabaka al-muallim
Ngoja. Muhammad utoe sauti. Alafu sikuni kusoma. Hiyo ni kanuni mzazi anatakiwa aipate. Sawa? Kwamba hata mtoto wake akichapwa nyumbani, akichapwa shuleni, asikasirike na wala asiende kwenda kulalamika kwa mwalimu. Kwa nini umemchapia mwanangu? Kila siku ni yeye tu, kila siku ni yeye. Umeona wapo wazazi wa namna hiyo. Sasa nataka mseme kwa nguvu, afu tuitafsiri ili mzazi au mlezi ajue maana yake. Leta habari. 1 2 3.
Idha darabaka al-muallim fala taghdab fa inna ad-darba yu'allimuka al-adab.
Unaweza kutafsiri? Unaweza kutafsiri? Unaweza kutafsiri? Nataka mtafsiri pamoja.
Yani nani hii? Yani mustazi wako.
Ngoja. Muhammad tafsiri.
Idha darabaka al-muallim, akikuchapa mwalimu, Fala taghdab, usikae sirika.
Naam. Naam.
Inna ad-darba yuallimuka al-adab. Na hiyo ukipiga yani na kufundisha.
Malizia mwisho.
Fa inna ad-darba yuallimuka al-adab. Na hiyo fimbo inaku yani
Nakufundisha adabu.
Adabu.
Umeona? Jamani, wazazi, hiyo kaida hiyo, kanuni mmepewa na watoto hiyo kwamba Mwalimu atakapomchapa mwanao shuleni, kwanza mtoto asikasirike. Na Mtume alisemaje vile katika hadithi yake ile kukasirika?
Nani hii?
Aliambiwa, kuna sahaba mmoja aliambiwa ausiwe, ya Rasulullah ausini, mjumbe wa Allah niusie. Sawa? Mtume akamwambiaje? La taghlab. Usifanyaje?
Usikasirike.
Kasirika.
Usikasirike. Yaani mtu anaweza akafanya kitu kidogo tu akamwona kakunja sura, kavimba.
Na kukasirika ni kwa shetani.
Wallah. Umeona? Mtume alimuhusia sahaba wake kwamba asifanyaje?
Usikasirike.
Asikasirike. Na hapo tumesema kwamba mwanafunzi atakapochapwa asifanyaje?
Usikasirike.
Usikasirike.
Afu akasema, afu mkasemaje? Fa inna dharba
Fa inna dharba
Walimu
yuallimuka al-adab.
kuko bwana kupiga ndio itaja kukufundisha adabu.
Unajua hata mimi wakati nasoma nimechapwa sana, unajua fimbo.
Inakufundisha adabu.
Na si kwamba eti nakasirika labda, kwa sababu unachapwa kwa sababu maalum. Yaani haiwezekani ukae tu hivi bila kosa afu mwalimu aje akuchape tata. Ima umtoroka shule au umefanya fujo darasani, tabia yenu. Sasa wewe unafanya fujo sana darasani wewe. Umeona? Au ukuandika kazi.
Na sio kila siku unachapa unaenda nyumbani. Kila siku sasa ananichapa sijui nini nini. Kila siku
Wakati wewe mwenyewe ndo unafanya, ungetulia ustaza angekuwa hata ashiki fimbo.
Muda mwingine mwalimu anashika fimbo kwa sababu yenu nyinyi. Muda mwingine nyinyi darasani mnafanya fujo.
ndio nalifanya.
Sisi watatu
Sasa sina maana nyinyi watatu. Kwa maana nyinyi wanafunzi wote, sawa? Sasa mwalimu akija akiingia darasani bila ya fimbo, mtazidisha kufanya fujo, si ndio?
watu wote
Kwa sababu mwalimu ana fimbo pale, hawezi kutuchapa. Lakini akiingia na bakora safi kabisa imenyoka, Inanesa nesa hivi, utapiga kelele wewe? Kwa nini?
ataja kunichapa.
Unaogopa fimbo eh? Sasa
Lakini kuna watu wengine wala hawaogopi fimbo.
hawaogopi fimbo. Sasa hapo tumeambiwa kwamba ukichapwa usikasirike, kwa sababu kuchapwa huko kuna kufundisha nini? Adabu.
Na hata wazazi wako pia wakikuchapa usikasirike.
Naam. Wapo ambao wakichapwa na wazazi anakasirika, anapiga kelele, anasema ameonewa, si hivi na hivi. Wako wengi sana. Hebu nadhani mtakuwa mna hadithi wala moja mbili tatu, si ndio?
wanasema
Hebu tusome hadithi yako moja ambayo umeiandaa leo, afu tuangalie inasemaje.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Amr qala aqbala rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alayhi wasallam.
faqala ubayi'uka ala alhijrata waljihad abtaghi alajra min Allah. Qala sallallahu alayhi wasallam fahal min walidayka ahadun hayy? Qala na'am kilahuma. Qala fatabtaghi al-ajra min Allah? Qala na'am. Qala farji' ila walidayka fa ahsin suhbatahuma.
Unaweza kutafsiri hadithi?
Ndio.
Haya, tafsiri hadithi.
Abdullah bin Amru amesema nani alienda mtu kwa Rasulullah Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yani nataka niende jihad, niende hijra na jihad.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Yaani anataka aende kupigana vita, si ndio? Alafu anataka kufanya hijra, ahame mji. Akaenda kwa nani hapo?
Kwa Allah.
Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Abtaghi al-ajra min Allah, yani apate nani hii kwa Allah.
Ujira kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahal min walidayka ahadun hayy, yani wapo walidaika, yani wazazi wako,
Yaani alimuuliza Mtume alimuuliza huyu sahaba huyo kwamba
wapo wazazi wako, katika wazazi wako mmoja yupo hai?
hapo hapo kwanza ngoja.
Akasema
Yaani huyo mtu alienda kwa Mtume, aliulizwa kwamba je, wazazi wako wako hai? Si ndio?
Akasema ndiyo, kilahuma hai, wote ni wapo hai.
Wote wako hai.
Qal Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fatabtaghi al-ajra min Allah, yani utapata ajira kwa Allah, yani utapata nani ajira kwa Allah subhanallah.
Sallallahu alaihi wasallam, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Akasema ndiyo. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, farja ila walidayka fa ahsin suhbatahuma, yani urudi kwa wazazi wako, yani na uahsin ya yani
Wafanya wasilimu.
birrul walidain suhba bahsi suhba, ndio
Suhba, najua maana suhba. Maana yake nini?
siwezi kuisema kwa Kiswahili, kwa Kiarabu naweza,
Utasemaje? Msema kwa Kiarabu.
yani kufanya suhba
Kufanya suhba nini sasa maana yake?
Kuwa sahib
sijui, yani uwafanyie wema
Ndio tunaingia hapo hapo kwenye wema wazazi wawili. Sawa eh? Kuwa nao karibu wazazi wako. Sawa? Ehe. Kwa hiyo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaona katika hadithi hiyo kwamba kwenda jihadi na kuhama na kuwafanyia wema wazazi wawili, kipi ni bora katika hivyo vitatu? Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, kipi bora kati ya vitu vitatu?
kuwafanyia wazazi wako.
Kwenda vitani au kufanya hijra. Unajua maana hijra? Kuhama. Sawa, na ukafanya wema wazazi wawili. Kipi bora katika vitu vitatu kwa mujibu wa hadithi ya Mtume?
Ni wema wazazi wawili.
Kufanya wema,
Wazazi wawili.
kwa sababu innal jannata tahta aqdamihim,
Ummahat.
kwa sababu pepo
yani pepo ipo chini ya miguu ya mama zako.
ya wazazi wawili. Sawa eh? Hivyo ana maana gani ya kusema kwamba pepo zipo chini ya unyayo za wazazi wawili? Ana maana gani Mtume kusema hivyo? Ayan, Mtume ana maana gani kusema hivyo? Muhammad, unaweza kusema?
Yani kama nani hii,
Ngoja nimsikie Muhammad. Ngoja nimsikie Muhammad. Aha, sema.
yani kama niseme yani nani hii, yani wewe hapo ndo utafanya sababu ya wao kuingia peponi.
Yaani Mtume kasema aljannatu tahta aqdami.
Mama
Ehe, sasa kama pepo ipo chini ya unyayo za kina mama, sawa, au ya wazazi wawili. Sasa Mtume alikuwa na maana gani kusema hivyo?
watu waambie
Si tupo kwenye birrul walidaini jamani? Sasa ndio, sasa Mtume alikuwa na maana gani kusema hivyo?
hatujui bado, hatujafundishwa.
Mtume ana maana hivi kwamba ukitaka pepo ya Allah, sawa eh? Pepo ya nani?
Uwafanyie Allah
Allah.
Uwafanyie wema wazazi wawili. Sawa eh? Kwamba tukisema pepo ipo chini ya unyayo za kina mama, sawa, kwa maana kwamba wewe ni kuwatii wazazi wako pale wanapokuamrisha mambo mema, na pale unapokataza maovu basi ufanyeje?
unani uache
Unayaacha. Sawa eh? Pale utakapokuwa na mambo yako mazuri, kwamba una kazi, si ndio, una pesa, tajiri, basi uwakumbuke wazazi wako.
Na unampa mama nyingi kuliko baba.
Kama
Sijui vipi baba atakubali kweli umpe mama yako hela nyingi alafu wewe unampa
ndio
mathalan mimi niko mduchu, mama anakufanyia vitu vingi,
kama vile kitu gani mama yako alikufanyia wakati ukiwa mduchu? Kujisema Muhammad. Namuuliza huyu.
Kama anakupa
Namuuliza huyu.
kama yani kama
Wakati uko mduchu mama yako alikufanyia nini?
ananani anakupa maziwa
Anakunyonyesha, si ndio? Na wewe
anakufuza mavi ukikulia.
unapojisaidia anakusafisha, si ndio? Muhammad anakufulia nguo zako, si ndio?
Subhanallah,
Kwa sababu hauwezi kufua mwenyewe.
Anakupa juisi.
anakununulia juisi, keki.
Anakulisha, si ndio?
Anakupeleka paki.
Yaani vyote hivi mama anakufanyia ukiwa mdogo, ukiwa mduchu. Maana sio mdogo, ukiwa mduchu.
Alafu ukiwa mkubwa unajifanya huyu hana akili, hebu nimwache tu. Alafu ukiwa na pesa nyingi wala haushughuliki na yeye, unashughulika na pesa zako.
Hao wako wengi sana sasa hivi. Unaona watu wengi sana, usione watu wana magari, wana mapesa, wana biashara, lakini wazazi wao wamewasusa.
Na kuna
Mtu analala kwenye gorofa, mama yake analala kwenye kibanda kibovu na baba yake.
Kwa sababu yeye anaona ameshakuwa mkubwa na ameshapata zake pesa.
Kashakuwa mkubwa. Umeona? Kasahau zile fadhila zote wazazi wake alizomfanyia.
Na kuna mtu mama yake alikuwa anaumwa. Sasa mama yake akampigia simu akamwambia nitumie pesa. Akasema mimi nishakutumia pesa jana usinisumbue. Kakata simu.
Astaghfirullah.
Akapigiwa tena akapigiwa mpaka mama yake kafa kwa sababu alikuwa anaumwa kafa. Alafu baadaye kaja kupata naniliu. Kaja kupata nini?
Kaja pata taarifa kama mama yake amekufa.
Afu anaanza kuna nini?
Unajua wazazi wakikuombea dua kwamba usifanikiwe katika mambo yako, kwamba biashara zako upate hasara, kazini huko ufukuzwe, katika masomo yako usielewe, ufeli, dua zao zinakubalika. Unaona kuna wengine wanakuwa machizi barabarani, si ndio? Wako wengi mitaani barabarani machizi machizi, mtu hajielelewi. Muda mwingine tunaweza kusema ni dua za wazazi. Muda mwingine mzazi akimkorofisha, akikasirika na yeye, inafikia hatua kuongea kuomba dua mbaya kama hiyo. Na akikuombea dua mbaya mzazi, basi Allah anaipokea dua zao.
Allah nuko
Kwa hiyo tujiepushe sana. Usimuona kama hicho kisa. Mama akampigia simu, nitumie hela. Mtoto akasemaje? Ah, mimi nimekutumia jana usiku bwana, inatosha.
na nini
Eh? Yaani kasahau yale yote mama aliyomfanyia. Mama alikuwa halali usiku, anakesha anabembeleza mtoto akiumwa. Eh?
na hata kama usiku gani na
Na analia sana mtoto.
Mtoto analia sana.
mama hapati kupumzika,
Muda wote mtoto yupo kwenye mgongo wa mama
Nasubiria mpaka alale.
mpaka alale, alafu naye ndo alale. Na ukiamka kidogo ukilia tu mama naye afanyaje?
na ukimgandia kuna mgongo wake unamuumiza, yeye anaumia.
Ameamka.
Yani wewe kukaa sana hapa, yeye anaumia.
Akikubeba.
Kwa hiyo mgongo wa mama, ule mgongo wa mama ule tuuheshimu sana. Kwa sababu kuanzia ukiwa mduchu kwenye simu ya Muhammad, tangia ukiwa mduchu, mgongo wa mama wewe ndio ilikuwa ni kitanda chako. Kuanzia asubuhi mpaka usiku. Kakuweka wapi? Mgongoni. Kitanda kipo, masofa yapo, lakini mama anataka ukae wapi?
Mgongo yake.
Mgongoni. Eh? Sasa hivi vipi unaweza ukakaa mgongoni kwa mama? Kwa nini?
Kwa sababu mashaka mkubwa.
Utamuumiza eti eh? Lakini mama anaweza kukubeba. Mama anaweza, wala hajali kuumia yeye. Anakubeba kabisa. Kwa hiyo tuwaheshimu wazazi. Birrul walidaini ni jambo muhimu sana sana. Mpaka unakuwa hivyo, umevaa kakufulia mama, umekula kakupikia mama, kuoga ni yeye akukumbushe, Ayman nenda kaoge. Asubuhi ni yeye aje akuamshe uende shule.
Asingekuwepo mama, ungekuwa umeshakufa toka zamani, kwa sababu unakaa na njaa
Njaa.
Naam.
na baadaye hautosoma, akili yako haitakuwa vizuri, utakuwa mchizi mchizi tu, hujui chochote.
Wengine wasikilizi mamao wakiwa hai, yani kama hawajakufa, lakini wakikufa analia ndo anafanya mema.
Sasa utafanya mema mama wakati ulishindwa kumfanyia wema akiwa hai. Lakini bado kuna nafasi nyingine tena, mama akifa bado unatakiwa umfanyie wema.
Yaani kumuombea dua kama
Hadithi ile, hadithi unaijua ile?
Unamwambia
Idha mata ibn Adam
sadaqatu inqata ila thalatha au
inqata amaluhu illa min thalath. Si ndio? Ya kwanza waladun salih yad'u lahu.
kwanza yad'u lah
Umeona? Au sadaqatun jariya au ilmun intafa'u bihi.
sadaqatun jariya yantafau bihi.
Umeona? Mtoto aliye mwema, kwamba mama alikufundisha, alikupeleka madrasa ukasoma Qur'ani vizuri ukaelewa hivi na hivi, baadaye akafa au baba akafa, wote wawili, ukawa unaombea dua, rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira.
Dua. Sahihi.
Tutajua, tutakuja kusoma baadaye. Na Mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, bado tupo katika kipindi chetu cha Nujumuna, nyota zetu za kesho, au kipindi cha watoto maalum kabisa kutoka hapa studio za Africa TV Swahili. Tupate mapumziko mafupi kutoka studio za Africa TV Swahili. Baada ya mapumziko tutaendelea na mada yetu. Nikusihi tu endelea kuwa nasi.
Yule pale ni mzazi wa fulani, unapopiga makelele. Yule pale ni shekhe amekubalika na watu, awe ni shekhe wa madhehebu nyinginezo, mitazamo tofauti, lakini ana watu nyuma yake wanaomkubali. Kwa nini ndugu yangu usitumia muda huu mzuri kumfikia kwa adabu na heshima na kwenda kuzungumza naye juu ya masala ya Mwenyezi Mungu? Tuwaweke watu katika madaraja yao, daima mimi na wewe tutaweza kusalimika. Lakini tukikosa kuweka watu katika madaraja yao, siku zote tutakosa kufikia malengo yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtutarajie katika ukumbusho kwenye TV Africa, silsila ambayo itawaletea mawaidha, aya za Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zenye lengo la kukumbusha wewe mambo muhimu katika dini yako. Fuatilizia TV Africa wala usichoke katika kipindi kipya Ukumbusho. Wassalamu alaikum.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya mapumziko mafupi hapo kutoka studio, tupo katika mwendelezo wa mada yetu ya birul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili. Katika halaka ya kwanza tumepata faida nyingi sana kutoka kwa vijana wetu, na wameongea mengi sana ambayo na imani kabisa mtazamaji akiwa ni mtoto au mtu mzima naye atakuwa amepata faida mbili tatu katika haya ambayo yaliyozungumzwa na watoto wetu hapa. Na tukiendelea na maudhui yetu ya birrul walidaini, na kwenye hadithi ile ambayo alisoma Ayman kwamba sahaba mmoja alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia anataka kwenda wapi? Kwenda jihadi.
Yani kuhama
Na jihadi
Jihadi, kwenda kupigana vita na kuhama mji.
na kuhama
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambiaje?
wafuate wazazi.
nani katika wazazi wako
Alakal walidaini, kwamba je, una wazazi wako wawili? Una wazazi wawili? Hili ni swali ambalo aliulizwa sahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasemaje sahaba? Naam, ndiyo, wote ninao wawili, baba ninaye na mama ninaye.
na kilahuma hai.
Mtume akamwambia basi nenda kuwafanyia wema wazazi wako wawili, ni bora zaidi kwako wewe kuliko hata kwenda jihadi au kwenda au kuhama mji, kwa sababu unapowafanyia wema wazazi wawili, basi unakuwa unapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tumepata funzo hapo kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Nimpe nafasi naye huyu kijana huyu katikati huyu Aihan atusomee hadithi yake na yeye pale tuone tupata faida gani katika hadithi hiyo. Aihan, haya na wewe tumsomee hadithi yako bwana hapo, watoto wenzako au vijana wazee, baba mama naye nyumbani kule apate faida.
عن هجامة رضي الله عنه قال: أتيت إلى النبي صلى الله عليه وسلم لم
Astashiru
أستشيره في الجهاد، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ألك الوالدان؟
Sallallahu alaihi wasallam.
قال: نعم. قلت: نعم. قال: إلزمهما فإن الجنة تحت أرجلهما.
Ayman, unaweza kutafsiri hadithi?
Yani alienda, yani an hijama
Hijama huyo alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
akataka kwenda vitani.
Yaani Hijama alienda kwa Mtume kutaka ushauri kwa Mtume, si ndio? Kwenda vitani.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza
Sallallahu alaihi wasallam. Ngoja kwanza, ngoja. Unajua anapotajwa Mtume alafu kakaa kimya hivi hivi, unakuwa umefanya nini?
bakhili
Wewe utakuwa ni bakhili. Bakhili sio bakhili wa pesa tu, a. Yaani anapotajwa Mtume Muhammad alafu kakaa kimya, unakuwa umefanya ubakhili. Kwa hiyo anapotajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ndio kufanyaje?
Lazima sema
sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Muhammad, lazima useme hivyo. Sawa? Sio nakaa kimya tu, utakuwa ni bakhili. Sasa ili usiwe bakhili, ukisikia tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam au ukisikia Mtume unamaliza sallallahu alaihi wasallam.
unao wanani wazazi wawili? Akasema ndiyo. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia alzimuhuma, yani nani uende uwafanyie wema, fa innal jannata tahta arjulihima, pepo ipo chini ya nyayo zao.
Chini ya miguu yao.
kuna aya imesema walladhi qala liwalidayhi uffil lakuma atu'idanani an ukhraja qad khalat alqurunu min qabli wa ila kalamin inna wa'da Allahi haqq wa
Naam.
Fayakunu.
yaqulu ma hadha illa asatirul awwalin.
Awalin. Hiyo hadithi inaenda kufanana na ile hadithi ya kwanza. Huyo yeye alienda kuomba ushauri kwa Mtume kwamba anataka aende wapi? Jihadi. Lakini Mtume akamwambia, akamuuliza kama ana wazazi wawili. Akasema anao. Basi akamwambia nenda ukafanyie wema wazazi wawili kuliko hata kwenda jihadi, kwa sababu hiyo pepo unaitafuta huko wewe kwenda kupigana, alafu unawezekana ukaenda huko ukafa, si ndio? Alafu nakufa huko, kumbe hata wazazi wawili hukuwafanyia wema. Sasa bora wafanyie wema wazazi wawili, ukifa peponi, sababu pepo zipo nyayoni mwa nani? Mwa wazazi wawili. Yaani ukiwafanyia wema wazazi wawili wewe, sawa,
Ndiyo,
unaingia peponi. Kinyume na hivyo utaingia wapi? Motoni, si ndio hivyo?
ndiyo.
Ehe. Sasa tumeona kuna kisa kimoja hivi, niwaswalike swali kwanza. Hivi kuna mtu anaweza akazaliwa tu kwa bahati mbaya?
Yani haja
Unajua maana bahati mbaya?
bahati mbaya najua,
Unajua eh? Unajua maana bahati mbaya? Muhammad, unajua maana bahati mbaya?
lakini sijui akazaliwa kwa
Ngoja kwanza. Unajua maana bahati mbaya Muhammad eh? Sasa ndio nauliza swali, je, inawezekana mtu akazaliwa kwa bahati mbaya? Muhammad anasema haiwezekani eh? Ayman?
haiwezekani.
Haiwezekani. Sasa basi kuna mtu mmoja yeye kaenda kushtaki mahakamani kwamba kazaliwa bila ya ridhaa yake, yaani bila yeye kutaka. Muhammad unasemaje?
Sasa yeye anachagua
Yaani yeye ameenda kushtaki mahakamani kwamba kazaliwa bila ya yeye kutaka, bila ridhaa yake. Kwa nini hawakumuomba ushauri?
Watamuombaje?
Watamwombaje wakati na yeye bado hajazaliwa?
Sasa ndo hapo sasa, hem tujadili hili na lenyewe inakuwaje yani? Yaani mtu anataka azaliwe hivyo, unaweza kwamba kabla kuzaliwa kwako
Ukamwambia Allah, mimi niumbe hivi.
sio Allah, wazazi wako tu. Sababu ni jambo ambalo haliwezekani, si ndio? Kwani ulikuwa wapi? Na huko ulipokuwa ulikuwa katika hali gani?
Wala ulikuwa
Ulikuwa mtu. Na huwezi kwamba ridhaa wakakuomba ridhaa kuzae. Kitu ambacho hakiwezekani. Lakini mtu yupo huyo. Leo hii mpaka leo yupo. Anataka kwenda mahakamani kuwashtaki wazazi wake, baba na mama, kwa nini wamemzaa bila ya yeye kutaka?
Wala hamna kitu kama hicho.
Hamna kitu kama hicho, yani jambo ambalo haliwezekani kwamba eti wakuombe ruhusa wewe. Eti Muhammad baba akuombe ruhusa mimi nataka kuzaa.
Alafu ukasema
Kwanza
alafu sasa utaongeaje wakati uko mdogo?
sio mdogo, kwanza hukuwepo. Hukuwepo, yani hukuwepo kabisa. Na wala hujulikani uko wapi. Na watu hawajui kama utakuwepo kabisa. Halafu nasema eti wanataka waombe ruksa eti wanakufanya nini? Jambo ambalo haliwezekani. Umeona? Kwa hiyo haya mambo yapo. Yanatokea tu kila sehemu, kila mahali, kwamba watu kuto kuwafanyia wema wazazi wawili na kuto kuwajali wazazi wao wawili. Sawa? Tumalizie malizie muda wetu. Hivi unakuongea? Dakika moja, ha?
Amesema qala Allah, qala ta'ala wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anab thumma ila marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun.
Naam. Ya maarufu. Naam. Hapo tunaona Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza kwamba ametuambia tuwatii wazazi wawili, si ndio? Lakini kuwatii wazazi wawili ni katika mambo yaliyokuwa mema. Sawa aya. Kuwafanyia wema wazazi wawili ni katika mambo yaliyokuwa mema.
Wema.
Lakini akikuamrisha kumwasi Allah katika mambo ambayo si ya halali, mambo ya haramu, usimtii. Fala tutihuma, usiwatii kabisa kabisa katika jambo la kumwasi nani?
Allah.
Allah, usiwatii. Sawa?
Yaani kama mama we kafiri alafu we Muislamu akakwambia na kuswali,
Hakuna kumtii.
unafanya kama jambo unatoroka,
Hata ukifanya, lakini lazima uswali, hakuna kumtii. Sawa? Kwa sababu amekuamrisha katika maasi ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
na hata kama akikuchapa fimbo mpaka ikatike.
Hakuna kitu kama hicho. Akikutuma kumnunulia pombe, akikutuma kumnunulia sigara, akakutuma suka afanya nini, ukaibe, akikwambia uongope, usiswali, usifunge, vyote hivyo usimtii, kwa sababu amekuamrisha kinyume na utaratibu. Umeona? Sasa tumalizie muda wetu, una lipi la kuambia watoto wenzako hivi sasa wanao kuangalia katika kipindi hichi?
Yaani wawafanyie wema wazazi wao na wasiwasumbue, ndio hivyo.
Naam. Basi wafanyie wema wazazi wao na wasiwasumbue. Naam. Acheka huyu bwana huyu.
Na wafate pia Allah.
Ushamaliza tayari. Usimalize, usichukue muda mwenzako,
Na watii wazazi wao.
Nawatia wazazi wao furaha.
Yote inawezekana kuwapo wazazi nao wanataka furaha. Si ndio?
Sasa unamkasirisha mpaka anakasirika.
Naam. Usimkasirishe mzazi wako. Yaani umpe mzazi anataka kuwa na furaha. Muhammad ndio analipi la kuongea. Unalipi la kuongea kuambia watoto wenzako wanaangalia hivi sasa?
Nishasema sio tena.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, kutokana na muda wetu haututoshi.
Na kama
Mada ya mezani ilikuwa wema kwa wazazi wawili. Tumesikia mengi sana kwamba watoto kuwafanyia wema wazazi wawili. Si watoto kwa maana watoto hawa tu, hapana, hata mimi nina wazazi. Mimi vile vile nina wajibu wa kuwafanyia wema wazazi wangu ambao wako hai au hata wakiwa wametangulia mbele ya haki, ambao tayari washafariki. Hii ni mada kubwa sana na ni pana sana, lakini tumejitahidi kuyazungumza haya tuyazungumza Kwa kadri ya uwezo wetu. Inawezekana kuna sehemu tulikosea, ni ubinadamu, najua binadamu hajakamilika, na ndivyo hivyo ilivyo desturi ya binadamu ya kukosea. Kuna mengi sana ya kuzungumza, lakini kwa sababu muda ni kama ukuta, huwezi kupigana nao. Tuisheni hapa, tukutane katika wiki ijayo, na nikusihi tu endelea kuwa mtazamaji mzuri kabisa wa vipindi vijavyo vya Africa TV Swahili. Kwa pamoja kabisa tunawaaga pamoja na timu yangu hapa, tunasemaje?
Ila
Ila ma'asalam wa ila liqa.
Salamu wa ila liqa
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
wa barakatuh.